Camillus Wambura akiwa IGP, sasa alikuwepo ofisini. Nilipofika katika ofisi yake walinipokea vizuri sana, lakini hakuna utekelezaji uliofanyika. Camillus Wambura mwisho nikamwambia unashindwa kunisaidia kwa nini? Manake hata hawa watekaji waliokuja wakateka mtoto wangu ni kwamba walimteka wa kujitambulisha kwa kutoa kitambulisho wa kufanya kazi ya PGO ya upolisi. Nikaona kwamba walimteka tu, wakatumia nguvu, wakampiga, wakamweka kwenye buti ya gari, wakaondoka naye. Sasa Camillus Wambura akaniambia hivi, baba, mimi IGP wangu hajaniruhusu na tayari ana barua hiyo mezani. Sasa nikiingilia hii kazi ambayo yeye hajanituma tutakosana. Akaniambia kwa kauli hiyo hiyo. Mwisho wa siku nikapigiwa simu na afisa moja kutoka Dodoma. Akaniambia, bwana, kamuone Rasi, ndiye mtendaji mkuu wa mkoa. Nikampelekea barua, wala hakunisaidia. Tukakusanyika tukamfuata nani mkuu wa mkoa Injinia Gabriel. Akamuita Mafera aliyekuwa RCO kumweleza habari hii. Mafera alipofika tu ofisini akatuangalia, akamshika injinia mkono mkuu wa mkoa kwamba ingia ofisini huku tutete kidogo, tutete kidogo. Wakaingia kama dakika 5, waliporudi wakarudi na jibu moja tu, kwamba bwana, hao watoto inawezekana wamejiteka, hao watu wenu mshirikiane na polisi kuwatafuta. Nasema mtu aliyejiteka ni tofauti na aliyekamatwa akawekewa pingu na polisi wenu. Mara kaanza, wakamataji ni wengi, usalama wa taifa wana pingu, JKT wana pingu, magereza wana pingu, jeshi wana pingu. Basi nikasema kama haitoshi nisaidie kufanya print out ya simu aliyotumia, kwa sababu mashuhuda wanasema aliwasiliana nao mpaka dakika za mwisho wanakuja kumkamata. Mniombe print out kwenye makampuni ya mawasiliano. Sasa nilichochoka, huyu Mafera RCO ananiletea print out ya mtu mwingine. Yani nikamwomba nipe nipitie hizo namba, akakataa. Oh, utaharibu ushahidi. Sasa anayeshughulikiwa ni mimi, ushahidi nitauharibu namna gani? Sasa nikaanza tena safari moja, nikaenda kwa mkuu nani, Kamishina Nyamwanga ambaye ni mkuu wa malalamiko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Yeye pamoja na barua na maelezo niliyompa akanijibu hivi, mbona huyu Bageni anayejiita Majani huyu barua zake zimejaa sana kwenye faili yangu, mbona analalamikiwa kwa mauaji sana? Nikamjibu kwa watu walio naye karibu, anawaeleza kwamba anayo license to kill, anayo leseni ya kuua. Na Mafera alishaniambia hata ukienda wapi hakuna atakaye kusaidia. Huyo ni RCO anijibu hivyo. Nikajua kumbe ni mkanda mrefu sana ili swala. Ndio bwana anapata ujasiri wa kuniambia nani kauli kama hii. Mwisho anasema wewe tutakunyamazisha kwa maana si wataniua. Nikaamua kutoka Mwanza kwa sababu hiyo, nikihofia maisha yangu. Sasa nikaenda kwa Waziri Masauni kwa barua, wala hajanipa usaidizi wote. Nikaenda kwa huyu mkuu wa usalama, huyu diwani Athumani Diwani, wakapokea barua yangu, hawakunipa msaada wowote. Jamani, mimi sina kipato na uwezo. Kwa hiyo nikahangaika, nikasema nahangaikia taifa ambayo imehalalisha mambo machafu kama haya ya kuua raia kama kuku. Nikawaomba wanisaidie basi nipate mwili nikazike nyumbani. Kuna maskari ambao wengine ni marafiki zangu wasema, baba wewe rudi tu nyumbani, huyu kijana wako walishamuua. Wanapoa wanawatupa majini, wanawafungia vitu vizito, wanawatupa humo majini. Yani ndugu yangu, nitalia mpaka nitoke hapa duniani. Nimepata maumivu ambayo hayaelezeki. Nimeumia sana, nimeumia sana. Kama mtoto wangu anatupwa kama mbwa, Hakufanya ujambazi wowote hata wa silaha, kwamba walikuwa wanajibizana kwa kurushiana risasi. Nikasema basi Tanzania yangu imeniweza. Naishi ndani ya serikali isiyokuwa na utu wala kujali binadamu yeyote hapa duniani. Kimbilio langu ni wapi? Nikategea Rais Samia alipokuja kufungua mradi wa maji hapa wilaya ya Bunda mkoa Mara, nikamfuata, nikapanda basi nikamfuata kwamba nijitoe kama walivyokuwa wanafanya kwa Magufuli, anawatolea usaidizi au anatoa majibu hapo hapo. Matokeo yake nikaambiwa eti utaongea na wasaidizi wangu. Nikaletewa wasaidizi, mmoja anaitwa Magoti, walikuwa watu wawili, mwingine simjui. Wakaja na notebook na barua nilikuwa nayo, nikawakabidhi. Wakasema ngoja tutampa mama atakapokuwa ametulia. Hakuna jibu lolote nililolipata mpaka kesho. Mwisho siku nampigia Magoti. Magoti ananiambia si polisi bado wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Tarehe 21 uchunguzi hata mimi naweza kufanya hata kwa wiki moja, kwa sababu ukipata print out tu, huyo bwana aliyewasiliana naye majira ya saa 2 usiku kupitia simu ya huyo mtoto wangu, unapata wapi pa kuanzia? Nchi hii bana, ndugu yangu, mnisaidie, nitalia mpaka mwisho, hata kama itagharimu maisha yangu, kwa sababu ipo tabia ya kufuatilia watu wanawaua. Mimi Mafere na timu aliyoitengeneza hapa Mwanza nitaililia mpaka mwisho. Wapo wanapewa mishahara ya serikali, hawa wanafanya kazi ya kuua watu wengi tu. Mwaka nikaomba usaidizi niende kwenye bunge, niombe tume huru ya bunge ije Mwanza ifuatilie haya maswala, lakini sikupata usaidizi kupitia kwa mbunge wangu kwamba niende nifanyeje, nifike Dodoma nimkabidhi spika wa bunge.